Aliposikia maneno haya yakitajwa Amir, fatarahamat alayhi, Aisha akamrehemu Amir. Sawa, yarhamuhullah, yarhamuhullah. Kuna mtu mmoja Tabora, kuna shekhe mmoja Tabora, alikuwa yeye antasibu ila Ansar Sunna. Basi siku moja tumekwenda kumnasihi na kumlingania je nahaji salafi. Baadaye tukasikia kwamba huyu bwana siku hizi amekuwa msoma hitima. Sema Ansar Sunna tena anasoma hitima. Kwenda kuongea naye kutahaka juu ya yale, akasema yeye ndiyo. Akasema taban ajal, sawa, anasoma hitima kwa nini gani, kwa hoja gani na dalili gani? Akatoa kitabu Bidayatu an-Nihaya Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Akaanza kusoma kisa katika mapambano yaliyotokea kule Iraki, katika mapambano ya Jamal. Kisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akaja akaenda kwa Aisha baada ya vita vimepoa, akaingia katika hema la Aisha akamsalimia. Baada ya kumsalimia Aisha akamuuliza Ali ibn Abi Talib, katika vita hivi iliyotokea ni nani na nani waliokufa? Ali radhiyallahu anhu akawa anawataja wale ambao waliokufa, bwana amekufa fulani, sahaba fulani. Sasa kile akiwataja Aisha yatarahamuhum, akawa tatarahamuhum, ana kwamba yarhamuhullah, yarhamuhullah. Kwa akasema kwa hali hii ni dalili ya kusoma hitima, kwa hiyo na mimi nawarehemu. Nikamuuliza mimi nikamwambia, wewe mwanzo ulikuwa usomi hitima, si ndio? Hiyo ndio dalili, sawa. Hao wenyewe arbabu wa makhurafi na masufi wasoma hitima, mbona hawakutumia dalili hii? Hawakuifanya wao kwamba hii ndiyo dalili? Wale mabingwa wa mambo hayo, sawa, makhurafi, mbona hawakufanya kwamba hii ni dalili? Ukaja wewe jadidu, khurafi jadidu, ukaweza umekuja unafanya hii ndio dalili yako. Cha pili, ulikuwa unatafuta nini katika kitabu hiki mpaka ukaja kutokea hapa? Nini kilichokupeleka ndani ya kitabu hiki cha tarehe mpaka ukaja kutokea katika tukio hili ukasoma, afa ukapata kuwa ni hoja ya kujenga msimamo wa kusoma hitima, na leo ukawa msoma hitima maarufu? Ni nini? Kwa maana hiyo wewe inaonekana kwamba kwanza uliitakidi, thumma stadalta bihadhihi alqissa, kwamba wewe ulikuwa na itikadi jambo hili linafaa, kisha ukatafuta tapekua pekua ndo ukapata dalili kisa hiki. Kaambia na hii inaonyesha juu ya dhalala uliyokuwa nayo, juu ya dhalala kwamba wakengeuka mpaka wenyewe wenye hitima zao. Tukamnasihi aachana mambo hayo, faanada fataraknahu, akawa msusuavu, tukamwacha, fadhalla wa halaka. Yupo, si mfahamiana kiitwa mtu mmoja kiitwa Lupala, watu wa Tabora wanamjua, aitwa Lupala shehe.